Zetu hapa anamaliza kusema na waza ulimpoze maquestions za mzuri bwana Mbindo, na waza watu wasikie na tuelewane vizuri bwana Mbindo. Kazi ambayo tuko tunafanya sisi kama wazalendo, kazi ambayo tuko tunachapa kila siku bwana Mbindo, na watu wote wasikie, ni kazi ambayo tulijitolea na tuko na mwili kama kila mwenye yeyote ule ambaye iko na mwili mwenye iko nasema kuradio. Donc kila mtu anaitishwa kwenda kupambania nchi na turudishe kwanza usalama na amani irudilie hii raia ambayo inaendelea kuteseka kama gisi sisi sote tunajua. Kama tuliamua kukamata silaha mwezi wa pili, mpaka leo tunaendelea kupambana kwenye uwanja wa mapambano. Kisha mtu leo mwenye analala mwake aanze kuambia watu kama siku ya pili msitumike, siku ya pili hivi na hivi, tutaenda wasemea wapatie machakula, walete sepa kama ni dépôt ya masasi ma mais huyo mtu anasema ku radio haja kutarishaka même coordination militaire, hata coordination même politique ya wazalendo yenye iko naenda tetea bwana Mbindo. Sasa tuko tunajiuliza eske tuko na masociété civile zimoja zenye zinaelewa kazi yazo ama hazielewi kazi yazo, zinaelewa démarche malite fulani ama hazielewi. Unaweza kuwa uko unapenda kutetea watu fulani na haujaendaga kuona viongozi wao, hata même wenye wanasimamia kitengo ya kisiasa ya wale watu, usikie malalamiko ni gani na nini wanaweza kuambia pour normalement kujua utaorienter défense yao namna gani.
Donc selon wewe bwana Amuri Migombano, kama nakusikia, wao watakuwa hawana sababu za msingi kuorganiser ile ville morte mardi.
Leo bwana Mbindo Bien sûr, bien sûr, unasikia wewe peko ulimposer question, anasema kwamba yeye ni raia tu simple, kwanza ni raia tu simple na papo anaanza lalamika vya mingi. Tunasema hivi, sisi kama coordination militaire, sisi kama coordination politique, tuko kwanza concentré kwa kurudisha usalama na amani. Bwana Mbindo, leo situation iko très grave parce que normal mafronts za mingi leo tuko tunapambana, kisha
Mais kama uko coordination ya bazalendo, coordination politique provinciale, anasema kama banalomba madawa, banalomba chakula, donc exact est-ce que au moins kama uko na réalité ya kuterrain weye kwa leo bazalendo bebiko ku front Luvungi habana chakula, habana vile venye alisema?
ndio. Tunasema wazalendo wote kwa ujumla, tuko na kwenye tunadépendre kungambo ya chakula, kungambo ya maétat de besoin fulani fulani ya kikazi ya vita ambayo tuko tunafanya na ile maétat de besoin.
Exactement.
Tuko na commandant secteur, tuko na commandant région, tuko aussi na taxe ambayo serikali ilitupatia yenye ilikuwa gérée na FEC. Na jana tulifanya même réunion na commandant secteur, tuko tunaangalia gisi itakuwa inatembea vraiment mouvement kwingine pour répondre kuma besoin za kila mouvement na kila fasi kwenye kuko front, chakula ifike na chakula iko nauziwa. Sasa hatujui yeye anataka chakula gani na yenye walimwambia chakula gani. Nous ne connaissons pas vraiment ça, hatujui kama iko napenda kudéfendre vitu gani. Mais tunasema hivi kwa niaba ya amani na usalama ya Uvira na par rapport na gisi tunaendelea watu wote wanajua tuko macombat avec FARDC, tuko macombat wazalendo, tuko tunapambana kwenye uwanja wa mapambano, kisha waanze leta watu mu distraction ya ville morte, distraction ya marche pacifique, na wakati tuko tunaendelea ku concentrer akili mu mapambano ambazo tuko tunaenda kufanya. Moi je pense que adui hatajua atapitia wapi bwana Mbindo, na hatutajua adui atapitia mu watu gani. Anaweza pitia même masociété civile kama gisi alipitia Goma, kama gisi alipitia Bukavu, anaweza pitia Mbalide kama gisi alipitia nafasi zingine. Sasa hapa Uvira tunasema hivi, coordination politique na coordination militaire, sisi kama wazalendo kwa ujumla hatuna budi ya kukuja kusema hapa kwa radio kama walitupatia munition hivi na hivi. Hatuna budi ya kusema tulishapata chakula tonne fulani tonne fulani hapa kwa radio. Hapa tuko tunapata chakula, hatuambii mtu, tunapata munition, hatuambii mtu, tunaenda kumafront, hatuambii mtu, hatuwezi kuja kusema hapa kwa radio na tuko tunadéployer wazalendo mafront, hatuwezi sema kwa radio wala tumwambie yeye.
Mais question
Donc à comprendre kama les questions militaires même ya vita.
mais mi nadhani kama hauko najiadresser kwake, uko jiadresser kwa population, mais également na haiko ndo aliorganiser seulement, ni membre mwa société civile na ziko soit structure tatu au nne zenye zilijiunga au tano au sita au sita.
Oui, tunajiadresser kwa wote. Mbili tatu, c'est ça. Tunasema hivi zile tatu mbili, no, ziko à peu près 4 5.
Mama, question yangu moya hivi ya curiosité, est-ce que banaweza kuwa walijibaser juu kuko mwenzetu mwa Ngulo Maziwa anatoka kulalamika hapa, wenzetu bazalendo biko naenda Tracasser bapêcheurs kukutanganyika. Eske ile inaweza kukosa vile iko naonesha alama ya njala kungambo ya ndugu wetu wazalendo, maana hawa jamaa wanasema waingie barabara walombe chakula?
No, tunasema kwamba tracasserie, c'est vrai, ndio venye tunaweza dénoncer peut-être matracasserie wa hivyo hivyo za hivyo hivyo. Comme ça tunafika kwanza sur le lieu, tunaangalia kitu tunaweza décanter situation. Tracasserie, c'est normal, uko naona même ba repris bamoya batu wenye bako désordonné mu bazalendo be bako naenda pigana masasi, ili vyote tuko tunajifunza gisi tunaweza maliza vile vyote. Huko nakutanisha ka 19h 20h, mtu mwenyewe ni mzalendo na iko naenda kamata, anaanza nyang'anya watu wa telefone, hatujui kama ni mzalendo kama haiko mzalendo, mwenye aliingia tu mu kizalendo juu ya kutracasser watu. Vile vyote tuko tunaévaluer jinsi ya kumaliza zile masituation zote, lakini question ya kusema kwamba wewe société civile, wewe mouvement citoyen, unataka enda kuambia gouvernement haitusaidie. Or leo président de la République iko na défendre bazalendo partout au monde. Bazungu wako wanamwambia aachane na sie, lakini anasema wale ni raia ambao wanatetea nchi yao, wanajitetea wenyewe. Kisha leo ukisikia mwaile ile tena zone de résistance yenye iko reconnue partout au monde comme zone de résistance par les wazalendo, ni walifanya ville morte, walifanya marche pacifique contre le gouvernement, contre le président mwenye bako nasumbua jour et nuit kule Ulaya et consort. Tunasema hivi, nous serons la force du président de la République, nous serons la force du gouvernement, na maproblème na besoin zetu ziko zinakuwa réglées na zitakuwa réglées au cas où tunazisoumettre wenyewe bako na ile ayant droit ya kupata mabesoin zetu. Atajibia kwazo, le commandant secteur Rungu iko hapa, le commandant région iko pale, tuko nafanya maétat de besoin zinaenda pale zinapata jibu sans problème, na hatutaambia société civile wala tuambie qui que ce soit kusema kwamba tunahitaji vitu fulani société civile iweze kutetea. Hapana, tuko na bacadre politique wenye wako na ile kazi ya kutetea na kwenda soumettre mabesoin kwa viongozi, hapana kwa société civile. Hapana, vita igombaniwe na masociété civile, vita igombaniwe na mamarche pacifique ama maville morte. Hakuna nchi ishaka gombolewa par des marches pacifique, hapana.
Amuri, asante, me.
Donc watu wa comprendre wote Uvira yote mzima kwamba siku ya pili hakuna ville morte, hakuna marche pacifique. D'ailleurs tunaitisha wale wenye waliitisha ville morte na marche pacifique siku ya pili 10h wakuje tufanye réunion na bacadre politique pour que normalement tujue kama jinsi wanaweza kutuaccompagner aussi mshamba la mapambano, parce que tuna besoin ya wengine wa wazalendo waongezeke na wao wakuwe pamoja na sisi ambao tuko tunaenda kwenye shamba la mapambano kuliko kufanya maville morte na mamarche pacifique. Merci beaucoup. Hakuna ville morte, hakuna marche pacifique.
Merci.